Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Na pamoja kule wapi, sehemu ya Dhow Shed. Huku bandari ya abiria itaendelea inaendeshwa na Zanzibar Ports Corporation. Kuna hizi zana tulizozinunua, kuna tehama tulioweka, kuna nini inaitwaje, hizi sehemu za ICD. Hawa wenzetu wanakuja kuendesha kwa miaka 5 kwa azma ya kuweka utaratibu ulio sawa ambao tumekubaliana kwamba mfano meli zisikae zaidi ya siku 2 kupakia na kupakua. Okay? Alafu sasa ili upate hiyo, kuna hiyo ship to shore activities kwamba watashusha kwa kasi zaidi, ile kuhandle hizi blocks, kuhandle magari ambayo yatoke hapa yaende mpaka upande wa bandari kavu. Kwa hiyo yote haya yanakuja kusaidia katika uchochezi au kuchochea kasi ya uchumi. Tarehe 18 ndo siku ambayo ya makabidhiano kwamba tunatoka ZPC, okay, bandari Zanzibar, wanakuja kuiendesha hawa wenzetu wa Zanzibar Multipurpose Port and Terminal. Katika watu kama 550 bandari zote zilizokuwa nani, ziko under Zanzibar Ports Corporation, wao watachukua wafanyakazi takriban kama 400 hivi ambao wanagusa wale wafanyakazi wa Malindi tu ambao walokuwa katika nani, ushushaji na upakiaji wa makontena na mzigo kichele.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.